Orengo ICC imunyonge tukesingi kama tushanyonga. Mimi nataka niseme hivi, wale watu walikuwa na Orengo pale Homa Bay, walikuwa bishop, walikuwa pastor, walikuwa evangelist, wale si walikuwa maguni wenye ametoa Siaya, wengine ametoa wengine Kisumu, wengine amekopeshwa na Gachagua, wamebeba marungu, wamebeba visu. Mama Gladys Wanga wanamuita tasa. Wewe unamuita tasa mtu kama Ngodhe wa Mgodhe, mdomo imepanuka, eh? Mdomo kubwa kama kuma ya ng'ombe ikitaka kuzaa, anakuja kuambia nini watu hapa? Anatukana Wajaluo ati Wajaluo hati wajatairi. Unawezaje enda kutukana watu wa kwenyu, jamii yako? Yaani unajua Orengo, nataka tu niambie, nataka niseme hivi. Orengo anatishia serikali ati ICC ichukue Ruto. Mimi nasema hivi, Orengo ICC inafaa imchukue wamnyonge tukesingi kama tushanyonga. Orengo ICC imnyonge tukesingi kama tushanyonga. Mimi nataka niseme hivi, wale watu walikuwa na Orengo pale Homa Bay, walikuwa bishop, walikuwa pastor, walikuwa evangelist, wale si walikuwa maguni wenye ametoa Siaya, wengine ametoa wengine Kisumu, wengine amekopeshwa na Gachagua, wamebeba marungu, wamebeba visu, wamebeba mapanga. Kwani watu wa Homa Bay ni wanyama? Walikuwa wamegeuka wanyama, sasa wanaenda kutendewa hiyo unyama. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Orengo yeye kabla Orengo ni yeye, tunataka kesi yake tukesingi, tukue kwa kesi kama Orengo ready, tushamhang. Maana hawa watu ndio wameletea hii nchi shida. Orengo, mimi nashangaa kama yeye alisema anataka kufundisha Sifuna na mwenzake Babu siasa, kumbe ni siasa ya kwenda kubeba mapanga, kubeba marungu, kuvamia watu. Ati wanasema wanataka kwenda ku colonize nini Homa Bay. Yaani wacha nikwambie, sometimes kuna siasa zingine zenye mtu anaweza piga, siasa zingine mbaya sana. Nasikia wanamharibia Gladys Wanga jina. Nataka kwanza nijibu hawa wenye wameita Gladys Wanga tasa. Kwanza waende waulize mabibi zao, hao watoto wako nao wanafanana sura zao ama wanazalishiwa na majirani? Unaenda kutukana Gladys Wanga tasa, enda uulize mke wako, angalia mtoto wako kutoka kwa kichwa hadi kwa miguu, uone kama ni sura yako, uone kama ni sura yako, kama si jirani ama si ndugu yako ndo anakulalia bibi akikuzalishia. Nataka nijibu hawa majamaa, eh? Hawa majamaa kina Okanga, hawa kina Ngodhe wa Mgodhe, eh? Ati wanaenda kuita Mama Gladys Wanga, wanamuita tasa. Wewe unamuita tasa mtu kama Ngodhe wa Mgodhe, mdomo imepanuka, eh? Mdomo kubwa kama kuma ya ng'ombe ikitaka kuzaa, anakuja kuambia nini watu hapa? Anatukana Wajaluo ati Wajaluo hati wajatairi. Unawezaje enda kutukana watu wa kwenyu, jamii yako? Hii shilingi 10, shilingi 20 wanapatiwa na viongozi, wanatumiwa, eh? Mimi nawaambia bwana, siasa iwekwi kwa roho. Hiyo siasa mnapiga ni siasa itawapeleka futi 6. Siwadanganyi. Siasa yenye mnapiga hii itawapeleka futi 6. Usiweke siasa kwa roho. Siasa ni sera. Siasa si matusi. Siasa si kutishiana. Siasa si kusimama uchukue uende kwa media uanze kutukana mtu, eh? Unashangaa, yani mimi nilishangaa ukiangalia mwingine hapa bwana, hata ati mtu anatukana Gladys Wanga. Wewe unatukana Gladys Wanga. Gladys Wanga anakushinda, eh? Anakushinda kimasomo, anakushinda kiakili, anakushinda kisiasa, anakushinda kipesa, ako na familia. Mimi nataka niambie Wakenya hapa hapa, Gladys Wanga ni mama, ni mke wa mtu, ni kiongozi, ni mama ya watoto. Hii mambo tunasikia ati wanakuja kueneza eneza uongo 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 hapa kwa sababu wameitwa kando, wamepatiwa pesa. Mimi naye nasimama hivi nikisema hawa wenye wanaenda kutukana Gladys Wanga waende wachunguze mabibi zao, wachunguze mabibi zao. Wengine wamezalishiwa na mandugu zao, Wengine wamezalishiwa na majirani. Msikuje kutupima hapa bwana. Ati mnakuja mnataka kutukana hapa viongozi. Hatutakubali kitu kama hiyo. Na ni watu wanafaa wachukuliwe hatua. Kwa hivyo mimi kama Heart of the Lion ninasimama hapa hivi nikipinga na nikikataa hii matusi imeenda kutukanwa Gladys Wanga. Gladys Wanga. Huyu dada siwezi mlinganisha hata na Okanga, hata Akwota, siwezi. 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 Na Raila Amolo Odinga ndo a support Gladys Wanga. Ni ile aliona kujituma kwake, akaona kuwa huyu mtu ni mtu wa kuaminika. Angalia wale vipara, eh? Angalia wameshatoka, walitoka kwa serikali, walitoka kwa nini? Walitoka ndani ya ODM, si walitoka, eh? Walitoka hao ambayo wanatumika huku nje, eh? Hao vifaranga za kompyuta, si walishatoka? Lakini Gladys Wanga amesimama na ODM until today, eh? Until today.
Ukimalizia malizia.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, wewe ambaye unatukana kiongozi, sio Gladys Wanga peke yake. Kaa ukijua unapanda kile utavuna tu, unapanda kile utavuna tu. Hii naye ikuwe funzo kwa kila mmoja anayeenda kutukana viongozi. Kiongozi atakutumia na yeye akishafaulu akiingia atakuacha ukiteseka. Mnaona ati kwa sababu mko na magodfather utashikwa akutoe. My dear friend, utashikwa ndiye akutoe, atatumia pesa kukutoa, lakini kuna madhara utatoka nayo ndani ya jela. Wendo umetoka umevunjwa vunjwa mbavu, wendo umetoka umebomolewa makende zimekuwa uji, wendo umetoka unamaliza miezi 6 tunasikia ulishakufa. Huyu kiongozi atakuja tu na aseme fulani alikuwa mzuri, lakini sasa imeshatendeka. Umefaidika na nini? Nataka mkumbuke huyu kijana alikuwa anajiita Ojwang, alikuwa anaitwa nani Ojwang? Huyu kijana ambaye alitumika tu na viongozi. Leo hii babake akiamka anaonanga tu mahali alizika kijana wake. Kwa hivyo mimi nasema think twice before you do. Na mimi nikimalizia, na mimi siogopi yeyote, na nitazidi kusimama na msimamo wangu. Mimi ni supporter wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukitaka fanya vile unataka, but mimi ni deep supporter wa William Samoei Ruto, na nitasupport William Samoei Ruto, nitasupport Governor Sakaja hapa Nairobi, anarudi two term, anaenda ku break record yenye hakuna mwenye ashawahi break. Ile record yenye Sakaja anaenda ku break. Wanasemanga Nairobi ni one term, Sakaja anaenda kukua two term. Hiyo naye nawaambia for free. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema, I don't fear you, na mimi siogopi kuambia ukweli, na nitasimama na ukweli. Koma Gladys Wanga, koma Gladys Wanga. Mimi naitwa Heart of the Lion. Namba yangu ni 0119 79 79 92. That is my number and I'm not fearing you and I will stand to defend Mheshimiwa Gladys Wanga, Oburu Odinga, kudefend Sakaja, our governor Nairobi hapa, party leader Oburu Odinga, weka mawe.
Party leader.
I will defend even my president.
Sawa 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 sawa.
Thank you.
Gen Z.
Eh,
Wewe ni Gen Z.
ati nimerekodi leo.